Lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in, na kila kitu, kila jambo, indahu biajalin musamma, kwake yeye Allah lina muda maalum. Kila mtu ana muda maalum. Hapa sote tumekaa, lakini kila mmoja ana muda wake maalum, kila mmoja ana saa yake maalum. Ikifika hiyo, Allah anasema la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hawatochelewesha wala hawatotanguliza. Bidabt. Baadhi ya shurahu alhadith, baadhi ya ulama tarikh wanasema ile aya warafa'nahu makanan aliyya wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyyan warafa'nahu makanan aliyya, kwamba tumemnyanyua Idris pahala pakubwa patukufu. Anasema Idris alikuwa na rafiki yake malaika, akamchukua siku moja, wakaenda wakatembea mbinguni. Ya salam, wewe kama unatembea Makunduchi, unaenda mwa Forodhani, unaenda zako Dunga, wapi, umeshamaliza Unguja. Kuna watu walikuwa wakienda mbinguni kutembea katika samaa. Basi alipofika kule, yule malaika akamweka Idris katika ubawa wake, kamficha katika ubawa wake, anakwenda naye huku na anaruka naye. Idris hana mbawa. Njiani umekutana na malakul mauti Israil. Israil anakuja, malaika alombeba Idris akamwambia, kutana na malaika wa kutoa roho watu, anakuja. Idris akasema hii ni golden chance, hebu muulize Israeli nimebakisha umri wangu siku ngapi? Maana yeye ndo mtoa roho. Akamuuliza malakul mauti, hebu niambie Idrisi amebakisha siku ngapi? Akamwambia, hivi sasa nimeshapewa amri na Mwenyezi Mungu nikaichukue roho ya Idris katika mbingu ya kwanza. Na mimi nashangaa Idrisi anaishi ardhini, mbona Mwenyezi Mungu ananiambia niichukue roho yake mbingu ya kwanza? Eti mnacheka? Roho inatolewa, roho inatolewa katika mbingu ya kwanza au mbingu ya nne, kama ilivyokuja katika hadithi ya Isra na Mi'raj. Anasema chukua roho ya Idris katika samaa arabia. Nashangaa mimi, huyu mtu anaishi duniani, mbona Allah kaniagiza roho nikaichukue mbingu ya nne? Yule malaika akamwambia, Idris huyu hapa niko naye. Kwa hiyo unavyofikiria bora hata asingeuliza. Hapana, ikifika saa hutangulizi wala huchelewi, pale pale alipoandika Allah ndipo utakapotoa roho. Mara nyingine watu wengine mpaka wanazuiwa bwana, bwana, boti imejaa, anarukia, kumbe ameandikiwa kwenda kuzama Nungwi. Na mwingine alikuwemo anasema mimi siwezi, mimi natoka. Anatoka, anaiacha boti, anarudi zake nyumbani. Yule hamo. Mwenyezi Mungu anawachunga chunga na watoa wasiokuwemo hawaingii na waliokuwemo hawatoki. Allahu akbar. Hiyo ndo kazi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo maana akasema inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Haijui nafsi itakula nini wala haijui itakufa wapi. Hiyo ni siri yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kumbuka, anapoondoka katika uhai wa maisha ya dunia, aliye karibu nawe ndio ule uchungu unazidi maradufu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akaondoka baadaye, anaenda zake sasa kwenda kumuona mjukuu wake. Akifika, Farufia ilaihi ibnu ibnatihi, rufia ilaihi ibnu ibnatihi, akanyanyuliwa akapewa kijukuu chake, akanyanyuliwa akapewa kijukuu chake. Wakati tuwufi, tayari kishakufa, anapewa. Babu huyo anampokea mwanawe, si mzima, maana ungempokea amezaliwa, unaona ile tabasa, kisha unamwadhini Allahu akbar, Allahu akbar, unambusu, unamwombea dua, unafurahi, ingawa mwenyewe analia pale, lakini sasa anapewa akiwa mayit, anamnyanya. Farufia ilaihi ibnu ibnatihi, akawa ni mwenye kunyanyuliwa, akamkamata Rasulullah. Anasema fa idha ainahu tadrifani, yani fadat ainahu, macho yakajaa, fadat, yakajaa machozi. Na macho yakishajaa machozi utayaona yanadondoka kama matone ya dhahabu au matone ya fedha. Machozi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakawa yanadondoka. Fadharafat ainahu, fadat ainahu, macho yakaanza kumwaga machozi, analia kuhusu hali anayoiona. Tizama hali ile, mjukuu kabebwa na babu yake, babu anamwaga machozi, na babu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Saad, sahaba wake Saad al-Ansari akamwambia, ma hadha ya Rasul Allah? Angalia swali, ma hadha ya Rasul Allah, wakaannahu yastaghrib wa yataajab min mawqif an-nabi. Utadhani anashangazwa na mawqif ya Mtume, analia, Mtume unalia? Kwa nini silie? Kuna watu wengine wanafikiria ile kutolia ndiyo ushujaa. Kuna watu wengine wanafikiria kulia sio sifa ya wanaume. Kuna pahala lazima jicho litoe machozi, na hasa ukiwaona wanaume wanalia ujue kuna habari kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam analia, anaulizwa na Saad, ma hadha ya Rasulullah, nini hili ya Rasulullah, mbona hivi? Jawabu la Mtume ilikuwa ni innaha rahma ya Saad, rahmatun jaalaha Allahu fi qulubi ibadihi. Ya Rasulullah, unalia nini? Nasema hii ni rehma, upole, huruma Mwenyezi Mungu ameiweka katika nyoyo za waja wake. Natamani iwepo ndani ya kila moyo wa mmoja wetu hapa leo. Natamani huruma hizi kila mmoja ziwe zimewekwa na Allah, ziko katika kifua chake. Innaha rahmatun audaaha Allahu fi qulubi ibadihi wa innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhamau, na hakika Mwenyezi Mungu huwarehemu wale ambao ni wenye kuwa na huruma katika waja wake, wale waliokuwa ruhama, wanaorehemeana, wanaosikitikiana, waliokuwa na huruma katika nyoyo zao, wale huruhumiwa na Mwenyezi Mungu, hurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usishangae kuniona nalia, ewe Saad. Innaha rahmatun jaalaha Allahu ta'ala fi qulubi ibadihi wa innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama. Kwa hiyo ukiteka rahma za Mwenyezi Mungu, iwe na wewe unawahurumia. Idha kuntum turiduna rahmati farhamu khalqi, kana kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia mkitaka huruma zangu ziwafikie na nyinyi wahurumieni waja wangu, hurumieni waja wangu. Wale waliokuwa juu wote ya watu wengine wawahurumie walio chini yao, wakubwa wawahurumie watoto, wenye nguvu wawahurumie wasiokuwa na nguvu, viongozi wawahurumie wanaowaongoza, watawala wawahurumie wananchi wao. Hizi zote ni huruma ambazo ziko katika nyoyo za watu ambao wanastahiki nao kuhurumiwa na Allah jalla jalaluhu. Innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama. Alionekana siku moja Mtume anambusu mjukuu wake, anambusu.
Mmoja katika mabedui akamwambia, hata wewe unabusu watoto ya Rasulullah? Akamwambia naam. Bedui akasema, inna li asharatan mina aulad, inna li asharatan min alawlad, mimi na watoto 10, ma qabbaltu minhum ahada, sijambusu hata mmoja. Jamaa na watoto 10 hajawahi kubusu hata mmoja. Anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anabusu vijukuu vyake. Kaambia hizi ni huruma ziko katika nyoyo za watu. Sasa unataka kuniambia Mungu ametoa huruma katika kifua chako, ndiyo maana ukawa kama hali hiyo ulio? Huruma hamna katika moyo wako, ni ishara ya huruma hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua mjukuu wake, huku anamwambia Saad kumjibu, innaha rahma ya Saad. Iache picha hii, Mtume na mjukuu wake. Taala mai litara rasulallahi wa huwa yazuru ibnahu Ibrahim. Hapa Mtume anamkamata mjukuu wake, anatoa maneno haya. Usiye ukasema yule kuwa mjukuu. Sasa mwanawe aliyemzaa kutoka kwa Sayyida Maria al-Qibtiyya, suria wake Mtume ameingia. Sayyiduna Muhammad amefika, anasema dakhala ala ibnihi wa huwa yajudu binafsi, ameingia kwenda kumwona mtoto wake Ibrahim, akamwona yuko katika sakarati almaut. Yajudu binafsihi, maana yake yajudu bianfasihi alakhira, ile lahadhati alakhira kwa mwanadamu, ile roho inatoka pale, wakati mzito sana. Mwenyezi Mungu atuafu. Wakati mzito sana unaondoka pale, kwikwi ile inakuja, na ile ni ishara ya roho sasa imefika katika nafasi yake ya mwisho. Allah, hali hii itanifika mimi na wewe, sijui lini, Allahu a'lam, lakini itatufikia. Ikishatufikia tuwe tayari, tumeshajiandaa, sio kuchimba makaburi mapema wala kununua sanda mapema. Hivi tulivyo hapa katika kikao chetu cha leo, hizi ni moja katika istidadi za kumkabili Mwenyezi Mungu wakati wowote. Kwa sababu lau unaaga wewe uko katika kikao kama hichi, unaaga katika kheri kubwa sana. Na kikao hiki ulichokaa hapa kusikia qala Rasulullah, qala Allah, qala Rasulullah, utakikuta katika sijili ya siku ya Kiyama. Umepewa faili yako zote unaziona. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kila mwanadamu tutamtolea ukurasa wa matendo yake. Hapa katika shingo yake tumemfungia kitu kama vile speed governor kwa gari, kina rekodi kila kitu anachokitenda. Tutamfungulia siku ya Kiyama, tumwambie asoma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Atakayeongoka anajiongokea nafsi yake, atakayeangamia atajijua mwenyewe ni nafsi yake vile vile. Na nyenzo na mambo ya kuangamia na kuongoka yako wazi. Anasema inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Inna hadainahu sabila, tumemuongoza mmoja kati ya njia mbili, achague mwenyewe. Kwa wakati huu utakufika wewe na mimi, tutafikiwa na lahadhatu al-akhira.
Kama zilivyomfikia Ibrahim mwana wa Mtume. Na Mtume anaingia kiumbe, kumbuka kiumbe, ile kasida ya kiumbe ni zamani sana. Sisi walikuwa wakija wageni tunawaburudisha, tunaona ni kasida kule madrasa, lakini kumbe ina mawaidha. Akija mgeni, ustazi wetu anasema mburudisheni mgeni, mpeni kasida. Sisi huwa na kasida tukiitoa katika utoto, kiumbe na kuhusia kiumbe, wacha matata, kumbuka alokuumba kiumbe, siyafate siyafate ya dunia yatakuharibikia kiumbe, utakuja utakuja utalazwa kitandani, sanda nje washonewa, nduguzo wa kulilia kiumbe. Ni kweli habari hizi. Basi wageni walikuwa wanalia, sisi tunacheka, tunaona tunaburudisha, kwa sababu watoto hawajui, mara nyingine hawadiriki kile wanachokisema, wanaona ni entertainment, lakini kumbe ni lahadhatul hasima allati satamurru ala kulli ahadin minna. Anaambia kiumbe, wacha matata, yani acha fujo katika hii dunia, usidhulumu watu, usifanye ghasia, acha fujo, maasi hayo, urudi kwa Mungu, ushafanya mengi, tubu ndo kiumbe, acha matata kiumbe, kumbuka alokuumba. Utalazwa, anasema utalazwa, utalazwa kitandani, sanda nje washonewa, nduguzo wakulilia kiumbe. Na ndugu zako huko nje wanakulilia na sanda inashonwa. Upelekwe, upelekwe kaburini, watu warudi nyumbani kiumbe. Utapelekwa alafu watu watarudi, na si kurudi tu, wengine watauliza sasa ipikwe biriani au pilau? Maskini wewe ushalala kule, watu wanarudi, wanaanza kukamata miko, wanakoroga. Na ukishafika makaburini, sio kwamba yamekwisha, hayajesha bado. Walau anna almauta, lao ingelikuwa kifo nihayatu kulli shay, ingekuwa ndo mwisho wa kila kitu. Lau annana idha mutna turikna, ingekuwa tungekufa basi tunaachwa. Lakana almautu raha, ingekuwa kifo ni mapumziko na ni burudani likulli hai. Walakin idha mutna suilna wa idha mutna bu'ithna wa nusal an kulli shay. Lakini kuna kufa, alafu kuna kufufuliwa, alafu kuna kuulizwa. Kwa hiyo bado kifo sio mwisho wa kila kitu. Kwa hiyo ukilala kaburini, sasa sikiliza wanasemaje vijana, malaika wa mbinguni nao watakushukia maswali kukuuliza kiumbe. Malaika watashuka, watakuja wana sijili yao ya maswali maalum. Una nini, una nini mja wewe, mbona wahuzunika kiumbe? Watakupiga maswali yao pale, ukiyajibu fabiha wa neema. Ya Rasulullah, tuombee siku ya Kiyama, tupite katika sirat, tuvuke katika mambo majanga makubwa makubwa, uwe mwombezi wetu siku ya Kiyama. Basi ndugu zangu, Nabiyullahi anaingia nyumbani, anamwona mwanawe Ibrahim yajudu binafsihi, yuko katika hali yake ya mwisho, anavutana na mauti pale, yuko katika hali ya kuondoka ulimwenguni. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapewa. Mtume analia, machozi yanamiminika. Mtume Abdurrahman ibn Auf anamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mbona unalia? Kule saa alimuuliza, ma hadha ya Rasulullah? Hapa Abdurrahman akamwambia, hatta anta ya Rasulullah. Angalia tofauti ya lile na lile. Hatta anta ya Rasulullah, Hata wewe ya Rasulullah unalia? Yani huku kulia unapoondokewa mpaka wewe unatoa machozi unalia ya Rasulullah. Inataka tafsiri hii wewe pia. Kaambia ya Abdurrahman, innaha rahma, hizi ni huruma. Innal aina latadma, jicho linatiririsha machozi. Walqalba yahzan, na moyo unahuzunika. Wala naqulu illa ma yurdi rabbana, na lakini haturuhusiwi kusema isipokuwa anachokipenda Allah. Wa inna bifiraqika ya Ibrahim la mahzunun, na sisi tutakukosa sana, tunahuzunika sana kwa kuondoka kwako ewe Ibrahim. Somo kubwa hapa Mtume anataka kufundisha siku nzito kwa mtu ya kuondokewa na kipenzi chake, aweje? Awe vipi? Hapa ndo kuna mgogoro. Hapa ndo kuna mgogoro katika jamii zetu za Kiswahili za mwambao. Hapa ndo kuna mgogoro. Nikizungumzia Kiswahili maana yake naongea wale watu wanaongea Kiswahili, watu wa mwambao, kwa sababu ndipo tunapoishi, tunapowaona. Anakuwaje mtu anapoondokewa na mamake au babake? Hamjawahi kushuhudia watu wanazuia jeneza isitoke katika majumba? Hamna, nipelekeni na mie. Upelekwe wapi? Unazuia jeneza ili yani tusimzike babako.